Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam as-sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in, amma ba'd. Leo tutaanza hadithi ya 85. Hadithi ya 85 ndio hadithi ambayo inshallah tunaanza leo kuisoma. Hadithi hii impokewa na Abu Musa radhiyallahu anhu qala, anasema Abu Musa, qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama bi khamsi kalimatin, alisimama kati yetu Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja akiwa anatuhutubia. Katika khutba yake akatueleza mambo matano muhimu sana. Bi khamsi kalimatin, akatueleza mambo matano ambayo kila jambo moja lina umuhimu mkubwa sana. Faqala, akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake katika khutba yake, inna Allaha la yanamu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala halali. Allah subhanahu wa ta'ala hapatwi na usingizi. Wala yambaghi lahu an yanama, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hafai kulala wala hastahiki kulala, hani kwa kuwa si katika sifa zake kulala. Kwa nini? Kwa kuwa kulala ni katika sifa za upungufu, ndani yake kuna mapungufu, kwa kuwa huyu anayelala anlala ili angalau ajipumzishe baada ya uchovu, ndipo tena aendelee na kazi zingine baada ya kupata nashati na nguvu baada ya kulala kwake. Kwa hivyo, na kisha mtu tunajua kaida katika wanadamu, akilala huwa haelewi kinachoendelea, haelewi kinachoendelea. Sasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni sifa ambayo ye Allah subhanahu wa ta'ala hasifiki nayo. Sababu ya mtume kusema hivi ni kwa kuwa tunajua kuwa Mayahudi walidai ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ye baada ya kuumba mbingu na ardhi na vilivyomo alijipumzisha siku ya saba baada ya kumaliza kazi ya uumbaji akajipumzisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu Mayahudi akawaambia ya kuwa laqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin. Allah anasema aliumba mbingu na ardhi na vilivyomo na vilivyoko kati yake kwa muda wa siku sita. Kisha Allah kwa kuwajibu Mayahudi ya kuwa baada ya hapo Allah alijipumzisha, akasemaje Allah? Wama masana min lughub, na wala hatukupatwa na uchovu baada ya kazi yote hiyo kuifanya. Kisha katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Ayatul Kursi, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah subhanahu wa ta'ala hapatwi kabisa na usingizi, ani kule kusinzia ambao ndio mwanzo wa kulala, wala Allah hapatwi na kulala. Kwa hizo ni sifa za kiwanadamu na ni sifa za viumbe, wala si sifa ya muumbaji ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Hilo ni jambo la kwanza ambalo Allah amejisifu, amekataa sifa hiyo. Katika sifa za Allah, sifa za Allah ziko aina mbili. Kuna sifa ambazo Allah amejisifu nazo, hizo sisi tunamthibitishia Allah kama alivyojisifu nazo ama kama alivyosifiwa na hizo sifa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha aina pili ya sifa, kuna sifa ambazo Allah alikanusha ya kuwa hizo sifa hasifiki nazo. Sasa katika hizo sifa ambazo Allah alikanusha kuwa hasifiki nazo, huwa sisi pia tunamkanushia Allah ya kuwa hizo si sifa zake. Lakini sasa haitoshi kumkanushia Allah kuwa hasifiki nazo, bali huwa tunakataa na kupinga kuwa hizo sifa Allah hasifiki nazo, pamoja na kuthibitisha kinyume chake. Pointi muhimu hiyo. Kwa hivyo katika kule kumthibitishia zile sifa zake, tunamthibitishia basi bila ya kufananisha wala bila ya kuzibadilisha maana yake wala bila ya kutaka kutafuta ziko vipi sifa hizo wala bila ya kupinga. Ani min ghairi tamthilin wala takyifin wala tahrifin wala ta'til. Hizo ni sifa ambazo tunamthibitishia Allah. Lakini zile sifa ambazo tunakanusha kuwa Allah asifiki nazo, kwa kuwa yeye pia amekanusha kuwa si sifa zake, na Mtume pia akakanusha kuwa hizo si sifa za Allah. Hizo sifa tunapokanusha huwa tunazikanusha, lakini pamoja na kuthibitisha kinyume chake, pamoja na kuthibitisha kinyume chake. Kwa tunaposema ya kuwa Allah miongoni mwa sifa ambazo hasifiki nazo ni dhulma, Mtume anasema hivyo katika hadithi al-Qudusi, inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Kwa mwanzo wa hadithi Allah kanushia sifa ya dhulma kuwa hiyo ameifanya kuwa kwake ni haramu, yani hafai kabisa kusifika na sifa hiyo. Lakini sasa tunapokanusha kuwa Allah si katika sifa zake dhulma, tunathibitisha kinyume chake ambacho nini? Ni kuwa Allah ni mwadilifu. Allah ni mwadilifu. Kwa nini tusithibitishe sifa, tusikanushe hiyo sifa kisha tukaacha hivyo? Ni kwa sababu ya kuwa tukikanusha sifa ambayo Allah hastahiki kuwa na sifa hiyo kisha tukaacha hivyo bila kuthibitisha kinyume chake, huwa inaweza ikaleta maana mbaya. Tena maana mbaya mbili. Maana mbaya, maana yenyewe ni kuwa yawezekana ikadhaniwa ya kuwa hiyo sifa, mfano kama ilivyotoa sifa ya dhulma, ni kuwa Allah hasifiki nayo kwa sababu ya kuwa ye ni mnyonge, kwa hivyo ndio sababu hawezi akadhulumu. Kama vile tunavyojua kwa wanadamu. Naam, unaweza kuona mwanadamu mpaka hata ukiambiwa tu huyu pia amedhulumu mwenzake, kumwangalia hivi nasema hapana, huyu hawezi akadhulumu. Kwa hivyo unapokanusha kwa huyu hawezi kadhulumu, si tunamaanisha kwa huyu yani ni sifa tukufu kwake kutodhulumu, lakini ni kwa sababu ya hali yake, kwa huyu alivyo hivi, alafu useme kwa hata amemdhulumu fulani, sioni kama inawezekana. Kwa hapo haujamsifu na kule kutodhulumu, bali umemsifu kwa kuwa yeye ni mtu dhaifu. Kwa hiyo dhulma ni kama unamsingizia. Allah si hivyo. Kwa Allah si eti hadhulumu kwa kuwa ni ameshindwa kudhulumu, la, lakini ni kwa sababu ya kuwa kudhulumu ni sifa ambayo ina naqs ndani. Kwa hivyo na yeye sifa zake ni sifa ambazo zina kamali. Kwa sifa ambayo ina kamali ni kinyume cha dhulma ambacho ni adli, ambacho nini? Ni adli. Kwa ndio sababu ni lazima tunapokanusha sifa ambayo si ya Allah, hapo kwa hapo tuthibitishe kinyume chake. Sasa hapa katika hii sifa ya kuwa Allah halali na hapa tuna usingizi, tunapokanusha hii sifa kuwa Allah si katika sifa zake, Lazima kuthibitisha kinyume chake. Wanaumu dhidduhu aliyaqdha. An-naumu dhidduhu aliyaqdha. An yaqdha kwa lugha ya Kiarabu ni kinyume cha naumu. Kwa Kiswahili tunasemaje? Kinyume cha kulala ni nini? Naona hapa kuna watu wanaweza kunisaidia Kiswahili chake. Kiswahili mtu ambaye amelala kinyume chake unasema nini? Yeah? Ama ni ile tu kuwa macho ndio tunasema hivyo. Hatuna lugha nyingine. Yeah? Hali muhimu. Kwa hivyo ikiwa hiyo ndio nitoje neno ambalo laeleza kinyume cha kulala na ikawa neno ambalo ni la sawa, basi manake ndio hivyo ya kuwa tunapokanusha kulala kwa kuwa Allah halali, basi tunamthibitishia kinyume chake ambacho ni kuwa yeye Allah yuko macho. Ikiwa mnavyosema hiyo kuwa macho ndio kinyume cha kulala kwa Kiswahili. Ndio mimi si Mswahili, kwa hivyo mnaweza mkanisamee kwa upande huo. Lakini ikiwa kuna kalima nyingine ambayo ndio sahihi zaidi, ambayo ndio maana ya kinyume cha kulala, basi sasa tunamthibitishia Allah nini? Sifa hiyo. Kuna dhani takwimu imeeleweka. Mfano kama tunapokanusha ya kuwa Allah hafi, naam, kwa hiyo tunathibitisha kinyume chake ambacho nini? Ni kuwa yeye yuko hai. Sasa wanivyo. Kwa hapa Mtume anasema inna Allaha la yanamu wala yanbaghi lahu an yanama, wala yanbaghi lahu an yanama. Na hii ndio sifa moja katika sifa ambazo yeyote atakayedai kuwa ni Mungu, hii sifa inamtoa kabisa katika uungu. Sababu kina Firaun walikuwa kilala, kina Namrud walikuwa kilala, na hata huyu sahihi huyu anajiita kuwa ndio Yesu wa sijui wapi huko sehemu za Bungoma huko Tongaren, unapata kuwa nini pia huwa nilala, alafu anajiita kuwa eti Yesu Mungu. Sasa mambo ya ajabu kabisa hayo. Naelewa. Kwa hivyo wote watakaodai kuwa hao ni Mungu, hii sifa inawatoa katika uungu, kwa sababu lazima watalala. Hakuna mwanadamu anaweza asilale. Naam. Kwa tumesema kuwa sifa ambayo Allah amejikanushia tunamkanushia, lakini pamoja na kufanyaje? Na kuthibitisha kinyume chake, si ndio? Tukasema kwa sababu ngapi? Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwa sababu mtu anaweza kadhania kwa labda Allah alishindwa kwa unyonge wake ndio hakudhulumu, lakini hapana. Sababu ya pili, ili nisisahau kuisema, ni kuwa ni kwa sababu ya kuwa yawezekana ikawa inaeleweka ambapo sivyo, ya kuwa Allah hadhulumu kwa sababu ani ye haendani na sifa hiyo, ani sifa haimfiti. Na nadhani hapo haitaeleweka vizuri. Mfano mzuri nitoe ni kuwa mfano kusema kuwa aljidaru la yadhlimu, ani ukuta hudhulumu. Sasa hapo tumeusifu ukuta kwa kusema kwa ukuta haudhulumu. La, kwa nini? Kwa sababu kule kusema ukuta haudhulumu, ukuta haudhulumu si kwa kuwa eti haudhulumu, lakini kwa sababu ya kuwa nini? Ni jamadi. Hani ukuta hauna nini? Irada. Umeelewana? Unajua maana irada? Hani kutaka kufanya kitu kisha ufanye. Ukuta hauna sifa hiyo. Kwa ukuta si kama mfano mnyama ambaye anaweza akampiga mwenzake ama mwanadamu ambaye anaweza akamdhulumu mwenzake. Ukuta hauna sifa hiyo ya irada. Vile uko hivyo uko hivyo, utabakia hivyo hivyo. Simuelewa hivyo? Yaani kuna baadhi ya sifa ambazo ukimkanushia mtu umemkanushia kwa sababu ya kuwa hizo si katika sifa zake kabisa, si katika sifa zake kabisa. Mfano kama mwanadamu kusema kuwa huyu hapai, mnyama na kupaa. Huko kwetu wote tunasema kupuruka, huko mnasema kupaa. Yaani vile ndege akiwa na mabawa anapaa juu. Sasa mwanadamu Kule kutopaa ni kwa sababu ya kuwa hana nini? Hana ahliya. Tumeelewana? Hiyo si katika sifa za wanadamu za kupaa. Labda tu awe nini? Awe ni mtume. Kwa hivyo iwe ni katika mambo ya miujiza kama ilivyokuwa inatokea kwa Nabiullahi Suleiman. Alikuwa yeye Suleiman akitaka kwenda mahala anaambia jeshi lake tu basi watandike kama mkeka, alafu anaambia upepo umbebe, na unampeleka na jeshi lake mpaka penye anataka. Kwa hivyo wanapaa, unaona wale wanaenda, naelewa. Lakini sasa hiyo ni katika muujiza, ni sifa ambazo mwanadamu hawezi. Hivyo hivyo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Miraj, Isra na Miraj, pia alipaa, naelewa. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni jambo ambalo kwa kawaida mwanadamu wa kawaida hawezi kalifanya, si katika nini sifa zake. Naam. Kwa hivyo unapochukua mfano hii speaker, ukasema hii speaker mfano kuna giza hapa, kisha ukasema hii speaker haiwezi ikaangaza, yani kama tochi haiwezi kaangaza, haiangazi. Hiyo kuwa speaker haiangazi si kwa kuwa eti haina betri, ama ni kwa sababu hiyo? La, lakini kwa sababu ya kuwa kule kuangaza si katika sifa za nini za speaker, ni sifa nini ya taa, hasa vitu kama hivyo. Kwa hivyo kwa maana hiyo ni kuwa sasa tunamkanushia Allah sifa ambayo amejikanushia pamoja na kuthibitisha kinyume chake. Hiyo ndio tunasema tariqatu ahli sunnati wal jamaati fi nafi ma nafa Allahu an nafsihi, ma nafa Allahu an nafsihi. Hiyo ndio tariqa, hiyo ndio njia ambayo tunaifuata. Nadhani mpaka hapo itakuwa ishaeleweka. Jambo la pili ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilieleza katika hadithi hii akasema, yakhfidhu alqista wa yarfa'uhu, yakhfidhu alqista wa yarfa'uhu. Alqist manake ni uadilifu, na uadilifu kwa vitu vya kupimwa hufanyika kwa kutumika mizani. Kwa kutumika nini? Mizani. Sasa ile mizani ndio huwa inafanyaje? Inainuka ikishuka. Kwa yakhfidhu manake anateremsha ile mizani, wa yarfau na anainua katika ile hali ya nini? Ya kupima mizani ya vitu ambavyo ye anataka Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa waja wake. Ima anafanya hivyo kwa upande wa riziki, kwa kuwa nani atakaye mpa riziki yake iwe ni ndogo na nani ambaye atampa riziki yake iwe ni nyingi. Hiyo katika hikima yake ambavyo Allah anajua kuwa huyu ndio nitampa nyingi, huyu nitampa kidogo. Kwa hivyo anatumia nini? Alqist. Lakini pia ile qist inatumika kwa upande wa a'mal al-ibad, matendo ya waja, kwa sababu sisi tunaamini ya kuwa siku ya kiyama kuna mizani ambayo itatumika kwa kupimiwa. Baadhi ya maulama wanasema kutapimwa yale matendo tunayofanya mema na hata mabaya, na kisha kuna baadhi ya riwaya zinasema kuwa sisi wenyewe tutapimwa, sisi wenyewe wanadamu pia tutapimwa, kama ilivyokuja kwenye baadhi ya hadithi ya kuwa unaweza kupata mtu ni mkubwa kama mlima, lakini akiwa kwenye mizani hata ratili yake haifiki hata ubao wa nini wa nzi, yani ubao wa mbu, mwepesi kabisa, lakini ukimwona hivi mtu mkubwa kabisa kama jabali. Lakini pia kitakachopimwa kama wanavyosema baadhi ya maulama Ni vile vitabu ambavyo ndani yake kumeandikwa matendo mema pia vitapimwa. Kwa hivyo hapa katika masala ya kupima siku ya kiyama pia kuna mizani ambayo itatumika, mizani ambayo itakuwa ndio Allah anaitumia kufanya alqist. Qist manake ni uadilifu. Kwa nadhani hapo imeeleweka maana ya yakhfidhu wa yarfa. Yakhfidhu, alkhafdhu manake ni kitu kuteremka chini na kushuka chini, na yarfau manake ni kitu kufanyaje, kupanda juu. Sasa Allah tunajua katika kugawanya riziki kwa waja wake huwa hali hii inatokea tofauti hiyo. Kuna wale Allah huwa anawa kunjulia riziki yao, mashallah, inakuwa ni pana na inakuwa ni kunjufu, neema inakuwa ni nyingi kwao, fadhila nyingi. Na kuna wale ambao Allah anawapa mtihani na ibtila, riziki ikawa ni ya shida shida na ikawa ni ya tabu tabu, riziki ndogo haikidhi haja, haimtoshelezi. Lakini yote huo ni nini? Ni mtihani wa Allah, lakini zote ni hikma zake, anajua kwa nini akafanya hivi na kwa nini akafanya vile. Kwa hivyo Mtume anasema hiyo ni kazi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala pia huwa anaifanya. Yurfau ilayhi amalu layli qabla amali nahari, huinuliwa na ikapelekwa kwake ile amal ambayo imefanywa na waja wake usiku kabla ya mchana kufika. Wa amalu nahari, na ile amal ambayo imefanywa na waja wake mchana pia inanunuliwa inapelekwa kwake kabla amali leili, kabla ya amali ya usiku kufanywa. Kwa hii ni kuonesha kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anapokea amali zetu kila siku, usiku na mchana. Hilo ni jambo ambalo pia Mtume akaeleza katika khutba yake hiyo. Kisha Mtume akasema hijabuhu an-nuru, wa fi riwayatin hijabuhu an-naru, ya kuwa Allah ana hijab. Hijab maana yake ni pazia. Hiyo ni maana ya hijab. Kwa Allah ana pazia ambayo inafanya mpaka hakuna yeyote anayeweza kumuona Allah. Na hiyo hijabu yake nini? An-nuru, ni nuru. Na katika riwaya nyingine ikaja kuwa hijabu yake nini? Ni moto. Lau kashafahu, lau kama ataiondoa hiyo hijabu ambayo inafanya mpaka tusimuone, lau kama ataiondoa, la ahrakat subuhatu wajhihi mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi, basi ule mwangaza wake Allah, ani mwangaza wa uso wake Allah, na ile adhama, utukufu wa uso wake ungeunguza, ani kwa kuchoma, mantaha ilayhi basaruhu, chochote ambacho macho yake yangefikia kitu hicho, min khalqihi, katika viumbe vyake. Kwa ina maana kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka pazia kati yake na kati nani ya viumbe vyake wasimuone. Kisha hiyo pazia ambayo ameiweka ni pazia ambayo imesifiwa na sifa mbili. Sifa kwanza ni kuwa ni pazia ambayo ni nuru, na sifa pili ni kuwa ni pazia ambayo nini? Ni moto. Na jambo hili la kuwa pazia hiyo ni ya nuru na pazia hiyo ni ya moto, jambo ambalo hauwezi ukasema kwa sasa tutajua kuwa ni nini, itakuwa ni moto ama ni nuru. Hamna taarudh, yani hakuna mgongano kati ya hivi vitu viwili. Kwa nini?
Sababu ya kuwa mara nyingi moto huwa una nuru. Mara nyingi moto huwa una nuru. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa viko pamoja, kiasi cha kuwa inaweza ikawa ni moto pamoja na nuru ndani, na ndio hivyo. Kwa hivyo ina maana kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ana pazia, na kwa vile hii saa imekuwa ni sifa yake Allah, sasa tunaithibitisha hii pazia kama tunavyothibitisha sifa zingine ambazo Allah amejinasibishia bila ya kufananisha hiyo pazia na pazia yoyote ambayo tunaijua katika viumbe vya Allah, wala bila ya kupinga ya kuwa hamna pazia, wala bila ya kubadilisha maana ya kuwa hivi. Kwa hiyo kwa jumla ni kuwa tunaithibitisha ala wajhin yaliqu bijalalihi wa adhimi sultanihi. Mfano mzuri wa vipi moto unaweza ukawa ni moto hapo hapo na ni nuru hapo hapo ni kama vile Musa alayhi salam alipoitwa kwenye miqati. Musa alayhi salam alipoenda aliona nini? Aliona moto. Aliona moto. Lakini kisha katika ule moto kukawa kuna nuru. Musa anasema ya kuwa inni anastu nara, inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala nari huda. Kisha alipofika pale, kumbe si mambo ya moto, ilikuwa saa ni Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuongea naye kwa kumpa wahi ambao alimpa. Allah anasema falamma ataha nudiya min shati alwadi alaymani fil buq'ati almubarakati min ash-shajarati ayya Musa. Sasa akaanza kuelezwa Musa. Nielewa. Kosa hapo kulikuwa kuna mwangaza, lakini pia kulikuwa Allah akaeleza kuwa ilikuwa ni moto. Na hilo ni jambo ambalo nadhani kila mmoja wetu ni jambo analikubali bila hata ya mjadala mkubwa. Hapa katika hadithi hii Mtume anasema kuwa hiyo hijabu ya Allah, lau kama Allah ataiondoa iondoke iwe tena haipo, basi kitakachotokea itakuwa ni kuungua. Ani Allah akiondoa tu hivi sote tunaungua. Na sisi sote wanadamu, sote viumbe vyake. Yaani utaanza kuona wewe tunaungua, na kumbe kinachokuunguza ni kuwa ile pazia imeondolewa. Haya, hii nyumba pia, msikiti pia, kila kitu, mawe, milima, miti, kila kitu kitaungua. Hivyo ndio vile Mtume anasema lahtarakat. Kitakachounguza nini? Ni kuwa yale macho ya Allah, chochote ambacho macho ya Allah yatafikia, basi hicho kitu kinaungua. Ile nuru ya uso wa Allah basi itaunguza kila kitu. Na macho ya Allah hayana mwisho, si kama macho ya mwanadamu ama macho ya viumbe ya kutaangalia hivi na uone mpaka mahala ambapo sasa ndio mwisho wa macho, kiasi cha kwamba tena huwezi ukaona baada ya hapo kilichoko. Mfano kama ukienda baharini utaona hivi, kisha utaona kana kwamba ile bahari imeenda mpaka kashikana mbingu, lakini huwa si eti mbingu imeshikana bahari. Hapana, huwa nini? Huwa tu ni macho yako ndio mwisho. Kwa sasa tena hayana baada hapo kitu kingine, haiweza kuona baada hapo kilichoko huko. Lakini pia hata ukiona hivi unaweza kuona, lakini mwisho ukaanza sasa, ukawa hata kama ulikuwa unaona kitu kama gari Kaenda mpaka mwisho wakati na huioni. Na sisi haionekani, lakini kwa kuwa nini? Sasa na macho yako hayana uwezo wa kuona baada ya hapo. Ndege pia ni hivyo. Unaweza kuona ndege ndio ile angani, ukaiona inaenda mpaka mwisho ikapotea. Na sisi impotea, bado iko tu hapo hapo angani. Lakini kwa kuwa nini? Sasa macho yako tena hayaoni baada ya hapo. Sasa huwa macho ya wanadamu yako hivyo. Ama Allah macho yake hana nini? Hana mwisho. Sasa kwa kuwa hayana mwisho, ndio maana ya kuwa sasa tungeungua sote, sababu macho yake yanafika kila mahala. Sasa hakuna ambacho kingebakia. Hakuna ambacho kingebakia. Hapa tunaelezwa kuhusu habari ya hapa duniani. Tunaelezwa kuhusu habari ya wapi? Ya hapa duniani. Ama kesho akhera Allah subhanahu wa ta'ala atajalia sisi tumuone. Kwa hayo mambo mengine. Hasa katika hadithi hii kuna mambo ambayo tumethibitishiwa. Nitataja tu ili tuelewe. Kwanza kabisa hadithi inamthibitishia Allah kuwa ana hijabu. Lakini kama tulivyosema tunaithibitisha kama alivyoitaja Allah bila ya kuzidisha wala kupunguza wala kubadilisha wala kufanisha wala kufanya chochote. Pili, kuna sifa ambazo ni za Allah zimethibitishwa kwa hadithi hii. Sifa kwanza ni alwajhu, pale aliposema lahtarakat subuhatu wajhihi. Subuhatu manake ni ile nuru ya uso wa Allah, ama ule utukufu wa uso wa Allah, ani na pia kung'aa kwake. Sasa ingekuwa sababu ya kuunguza nini kila kitu. Kwa hapo tumethibitishiwa sifa nini ya wajhi pia. Pili, pia katika hadithi hiyo tukathibitishiwa sifa ya basar, ma mantaha ilayhi basaruhu. Hapo basar hapo ni sifa nini ya Allah pia. Pia tukathibitishiwa pia sifa zingine. Kwa hizi sifa mbili hizi alwajhu walbasar zinaitwa katika tauhidi kuwa ni sifatun dhatiya. Kisha baada hapo kuna sifa zingine pia tukathibitishiwa ambazo zinaitwa sifatun fi'liya, ani sifa za kivitendo ambazo ni nini? Yarfa'u alqista wa yakhfidhu. Hapo pia imeelezwa kwenye hadithi aliposema yakhfidhu alqista wa yarfa'uhu. Sasa hizo ni katika sifa za Allah ambazo ni vitendo vyake anafanya. Ani anainua alqista maana yake mizani, wa na anaiteremsha mizani.